Wote mnapoendesha zingatieni sheria pia na kanuni. Zipo sheria na kanuni. Kanuni zinakutaka kwamba wewe kama wewe ni mwendesha basi hiyo pikipiki ya miguu miwili upaki sehemu fulani, basi fuata kanuni hizo, acha kuingia malumbano na mamlaka zingine za kisheria ambazo zinataka uende kwa kanuni zao. Niwakumbushe tena ndugu zangu kwamba mnapoendesha hizi pikipiki za miguu miwili na mitatu, kama nilivyosema, mnatusaidia sana, lakini niwakumbushe kwamba lazima mzingatie usalama wenu kwanza, ili ninyi muwe salama na mali za watu wengine ziwe salama. Lazima uwe makini, uwe na tahadhari kila unalofanya. Punguza tamaa. Mtu akikwambia saa hizi hapa huko, hapa ni Bukoba mjini, anakuambia saa hizi bwana nitakulipa 150,000 twende Lwabununka, na wewe unakubali. Kweli utafika salama saa hizi saa 12 utafika salama Lwabununka kule Kyerwa? Kwa lazima mfikirie ili pikipiki yako iwe salama na mali za hiyo uliyopakia ziwe salama, lazima mfikirie. Lakini ninyi mko mstari wa mbele kila mahala mpo. Katika hili ninawaasa, shirikianeni na sisi jeshi la polisi kwa ajili ya kutoa taarifa mbalimbali za matukio ambayo mnayakuta huko, mnasema hayo yanahitaji uangalizi wa karibu wa jeshi la polisi ambao ni wataalamu katika swala zima la uhalifu na wahalifu. Niwakumbushe tena ndugu zangu kwamba zingatieni hizi pikipiki za miguu miwili au miguu mitatu, zitumieni kwa umakini ili zitusaidie sisi wananchi wa Bukoba. Muangalie, nasema ni mwiko kwenu, narudia, ni mwiko kwenu kuzitumia katika uhalifu wa aina mbalimbali. Uhalifu wa kwenda kunyang'anya watu ukadhani kwamba utapita, nina hakika hautapita salama.
Elton Kamugisha ni afisa masoko wa kampuni ya Car and General Tanzania. Kwa leo tumekuwa na uzinduzi wa pikipiki aina ya TVS HLX 100 Plus. Hili ni toleo jipya na ni toleo ambalo tumelenga kwa soko la Bukoba. Kwa hiyo tumeonelea kuileta pikipiki kwa kimya, haitakuwa kitu kizuri, ndio maana tumefanya uzinduzi.
Labda pikipiki ile ina mpango gani labda?
Hii pikipiki imetengenezwa kwa teknolojia ya hali ya juu sana. Kwanza kwa Bukoba tumezoea kutumia pikipiki za kiki, lakini hii pikipiki ina self starter. Hii pikipiki ina injini ambayo imetengenezwa kwa teknolojia mpya kabisa, haili mafuta, lakini ina injini ambayo ina nguvu.
Labda watumiaji wategemea nini sasa?
Kiukweli watumiaji wategemee vitu vingi, lakini la msingi la kwanza ni ule uimara, kwa maana ya quality. Sisi kama TVS au kampuni ya Car in General tunaamini kwenye quality. Kwa hiyo mtu atakayenunua pikipiki yetu ya TVS ajue kwamba amenunua kifaa ambacho atadumu nacho.
Kwa jina naitwa Mahamudu Juma Suedi, ni mwenyekiti wa umoja wa bodaboda Obuma Bukoba. Na kuzingatia muda wa kufanya kazi ya kwenda sehemu ambazo sio salama. Ina maana inapofika saa 2 upashi kutoka nje ya mji kwenda sehemu ambazo sio salama, kwa kuwa mtu mwingine unakuta anaenda sehemu ambayo sio salama kwa sababu ya njaa alionayo. Lakini kama umefanya kazi kuanzia asubuhi ikafika jioni saa 2, unapaswa kuridhika na riziki ya Mwenyezi Mungu aliyokupa kwa siku hiyo.
Mimi ni Bwana Charles Kato ambaye ni wakala wa pikipiki za TVS mkoani wa Kagera na muuzaji wa vifaa vya TVS mkoani Kagera. Kitu ambacho nashukuru katika kutuletea hii pikipiki ambayo sasa hivi inaingia mpya, ni pikipiki nzuri ambayo inatumia mafuta ambayo tulitegemea mara nyingi TVS 150 na 125 ilikuwa inatumia mafuta mengi kidogo, lakini sasa hivi tumepata pikipiki ambayo sasa hivi inaweza kutumia mafuta ambayo ni mengi zaidi kwa kilomita nyingi zaidi kuliko taratibu. Kwa hiyo tunashukuru hao watu ambao wenzetu wametusaidia kutuletea hizi pikipiki, na pia tungeomba Wafanye mpango wa kutuletea maduka ya kuuza vifaa halisi vya TVS, kwa sababu mkoani Kagera hatuna duka halisi ya kuweza kuuza vifaa hivi. Mwisho naweza kusema hivi, sasa hivi hii pikipiki imekuwa mkombozi, kwa sababu tulikuwa na pikipiki ya Bajaj Boxer, sasa hivi tumepata na TVS 100. Kwa hiyo itakuwa na ushindani katika ununuzi.